Kuna dalili yoyote? Hapana, lakini tunakusanya kila kitu. Sherehe ilikuwa hapa, sasa kimya. Kuna kitu hakiko sawa.
Tutapata majibu. Endeleeni kuchunguza.
Okay, hapa tuelezeni hatua kwa hatua. Ilikuwa sherehe nzuri, kila kitu kilikuwa sawa. Ghafla watu walianza kupiga kelele na kukimbia. Kuna majeruhi iliumia? Ndiyo, watu walijeruhiwa, hatujui kilichotokea haswa.
Ndugu mtazamaji, karibu kwenye The Book of Magic Stories. Tafadhali bonyeza alama ya kengele, subscribe ili uwe wa kwanza kupata notification pale ambapo unaweka simulizi mpya. Niandikie kwenye comment section unasikiliza kutokea wapi? Niandikie kwenye comment section unatazama simulizi hii kutokea wapi. Karibu sana kwenye The Book of Magic Stories. Jina langu naitwa Ayubu Obedi. Sasa tuanze simulizi yetu. Harufu ya maua ya waridi na mapambo ya rangi nyeupe ilitanda kila kona ya ukumbi mkubwa wa harusi ulioandaliwa kwa fahari ya hali ya juu. Viti vilivyopangwa kwa umakini vilijaa mageni waliovalia mavazi ya kifahari, kila mmoja akiwa na tabasamu la furaha na macho yaliyojaa matarajio ya sherehe ya kipekee kati ya Lukasi na Melisiana. Hii ilikuwa harusi ambayo watu wengi mjini walikuwa wakiisubiri kwa muda mrefu, si kwa sababu tu ya upendo wa wawili hao, bali pia kwa sababu familia zao zilikuwa na historia kubwa ya heshima na ushawishi. Lukasi alikuwa kijana mwenye utulivu, mfanyabiashara aliyefanikiwa kwa umri mdogo, huku Melisiana akiwa mwanamke mrembo mwenye tabasamu la kuvutia na moyo mpole uliowagusa wengi. Walionekana kama wenzi waliotengenezwa kwa ajili ya kila mmoja. Lakini chini ya pazia la furaha hiyo kulikuwa na kivuli kisichoonekana ambacho hakijulikani na wengi. Katika kona ya ukumbi, wapiga picha Leah na Amani kutoka Amani Photo Studio walikuwa bizi kupiga picha za matukio yote muhimu. Kamera zao zilikuwa zikimulika kila tabasamu, kila machozi ya furaha na kila hatua ya wageni. Leah alikuwa mtaalamu wa picha za karibu, akipenda kunasa hisia za watu, huku Amani akiwa na jicho la kipekee la picha za mandhari na matukio ya mbali. "Leo hii ni siku kubwa," Amani alimnong'oneza Leah huku akibadilisha lenzi ya kamera yake. "Ndiyo, lakini kuna kitu kimoja kinanifanya nisiwe na amani kabisa," Leah alijibu kwa sauti ya chini, macho yake yakitembea kwa haraka ukumbini. "Unamaanisha nini?" "Sijui, lakini nimeona watu wawili tofauti wakiingia jikoni mara kadhaa bila sababu ya wazi, na mmoja wao alikuwa na begi dogo sana," Leah alisema huku akificha wasiwasi wake. Amani alitabasamu kidogo. "Labda ni wafanyakazi wa chakula. Usijali sana Leah, siku ya harusi huwa na watu wengi wanaoingia na kutoka." Lakini Leah hakuondoa hisia hiyo moyoni mwake. Sherehe iliendelea, vicheko vilisikika, muziki wa taratibu ukichezwa na wageni wakila na kunywa kwa furaha. Lukasi na Melisiana walikata keki yao kubwa ya rangi nyeupe na dhahabu, kila mtu akishangilia. Picha zilipigwa kila upande na kamera za Leah na Amani zilihakikisha hakuna sekunde inayopotea. Baada ya muda, chakula kikubwa cha sherehe kililetwa mezani. Wageni walianza kujihudumia, wakila kwa furaha na mazungumzo ya hapa na pale. Harufu ya chakula ilijaa hewani, ikichanganyika na muziki laini uliokuwa ukichezwa. Lakini Leah na Amani, tofauti na wageni wengine, walikuwa wamejipanga pembeni. "Tunalazimika kupiga picha za mwisho wanandoa," Amani alisema. "Ndiyo, lakini nitaenda baadaye kula, sina haraka." Walizidi kupiga picha za Lukasi na Melisiana waliokuwa sasa wakicheka na marafiki zao. Kila kitu kilionekana cha kawaida mpaka dakika chache baadaye ambapo hali ilianza kubadilika. Mmoja wa wageni alianza kushika tumbo lake kwa maumivu makali, kisha mwingine akaanguka kitini. Ndani ya sekunde chache ukumbi ulianza kujawa na kelele za hofu. "Chakula! Kuna kitu kwenye chakula!" mtu mmoja alipiga kelele. Hofu ililipuka kama moto.
Wageni waliokuwa wakila walianza kutapika, wengine wakizimia. Muziki ulisimama ghafla. Wafanyakazi wa ukumbi walikimbia huku na pale wakijaribu kuelewa kinachoendelea. Melisiana alisimama akiwa ameduaa. Kuna nini kinaendelea? Lukasi alimshika mkono wake kwa nguvu, usiguse chakula chochote tena. Lakini tayari baadhi ya watu walikuwa wameathirika. Gari za wagonjwa zilianza kuitwa haraka. Ndani ya dakika chache, ukumbi mzima uligeuka kuwa eneo la msiba. Leah alisimama akiwa ameshika kamera yake, mikono yake ikitetemeka. Amani alimtazama kwa mshangao. Leah, umeliona hili? Ndiyo, lakini hii si ajali ya kawaida, Leah alijibu kwa sauti ya chini, macho yake yakitembea kwa haraka ukumbini. Wapakiwa wakikimbia na wengine wakisaidiwa, Leah alikumbuka wale watu walioona wakielekea jikoni. Ghafla alihisi baridi moyoni mwake. Amani alichukua kamera yake na kuanza kurekodi kimya kimya. Hii inaweza kuwa ushahidi muhimu. Leah alitikisa kichwa. Lakini tunaweza kuwa hatarini pia. Wakiwa bado wakijadiliana, polisi waliwasili haraka. Ukumbi ulifungwa mara moja. Lukasi na Melisiana walitengwa kwa mahojiano ya haraka, huku macho yao yakiwa yamejaa mshtuko na hofu. Nani angefanya jambo kama hili siku ya furaha yetu? Melisiana aliuliza huku machozi yakimtiririka. Lukasi hakujibu mara moja. Macho yake yalikuwa yamejaa hasira na mashaka. Katika upande mwingine wa ukumbi, Leah alimwonyesha Amani picha moja aliyoipiga kwa bahati. Ilikuwa ni mtu aliyevaa sare ya mpishi akimimina kitu kwenye bakuli kubwa la chakula. Huyu hapa, Leah alisema. Amani aliangalia kwa makini. Huyu si mpishi wa kawaida, uso wake sijamuona hapa kabla. Polisi walipofika karibu, Leah alikabidhi ushahidi huo mara moja. Uchunguzi ulianza kwa haraka. Chakula kilichobaki kilichukuliwa kwa ajili ya vipimo. Baada ya masaa machache, taarifa ya awali ilitoka. Kulikuwa na sumu kali iliyowekwa kwenye chakula na ilionekana wazi kwamba ilikuwa ni kazi iliyopangwa kwa makusudi. Melisiana alishika kichwa chake kwa mikono yote mawili. Lakini nani angetuchukia kiasi hiki? Lukasi alinyamaza kwa muda mrefu, kisha akasema kwa sauti ya chini, sio kila mtu anayetabasamu na sisi anatupenda kweli. Maneno yake yalikuwa na uzito mkubwa. Leah alihisi kama kuna kitu zaidi nyuma ya hadithi hiyo. Usiku ulipoingia, ukumbi ulikuwa kimya. Viti vilivyosheheni chakula vilikuwa vimeachwa kama vilivyo, kama vile muda umesimama. Polisi waliendelea kuchunguza eneo, huku Leah na Amani wakipewa ruhusa ya kuendelea kukagua kicha zao. Amani alisimama karibu na Leah. Tunadhani hii ni mwisho. Leah aliangalia kamera yake kwa muda mrefu. Hapana, hii ni mwanzoni tu. Kuna kitu kikubwa zaidi nyuma ya familia ya Lukasi kuliko tunavyojua. Na hivyo, katika harusi iliyotarajiwa kuwa ya furaha, iligeuka kuwa mwanzo wa siri nzito, usaliti na uchungu ambao bado haujafichuka kwa milifu. Wapiga picha Leah na Amani walijikuta si mashahidi tu wa tukio hilo, bali pia sehemu ya hadithi ambayo ingeweza kubadilisha maisha yao milele. Ndugu mtazamaji, asante kwa kutizama simulizi hii mpaka mwisho, na pia kama umeipenda niandikie kwenye comment section hapo chini, na pia unaweza kunitumia ujumbe mfupi kupitia namba yangu ya WhatsApp ambayo ni 0766947545, na pia kama una mchango wowote wa kifedha ili kuiboresha The Book of Magic Stories, unaweza kutuma kiasi chochote ulichonacho kupitia namba yangu ya M-Pesa ambayo ni 0766947545. Jina langu naitwa Ayubu Obedi. Tukutane katika simulizi zifuatazo. Asante na kwa heri mpaka wakati mwingine tena.